Hapo. Mungu awabariki. Abariki uzao yenu. Abariki miaka yenu. Mungu faraja atende mambo makubwa mpaka watu wa ulimwengu wastaajabu. Amen, amen. Mpaka wewe peke ushangae. Mungu afanye makubwa yenye wewe peke utashangaa. Wewe peke ujiangalie useme ni mie, haiko mie. Walio upande wa Mungu faraja wapige vigelegele. Tusome neno la Mungu kitabu cha Joshua. Tufungue Joshua 1 ndiyo 5 pale inasema nini?
Inasema hivi: hapatakuwa mtu yeyote
Hakutakuwa mtu yeyote
atakayeweza kusimama mbele yako.
atasimama mbele yako. Haleluya! Hapatakuwa mtu yeyote. Mungu akubariki. Kule nje hakuna uzima, kule nje ni upotevu, hapa ndio kuko uzima. Mungu anamwambia Joshua, jenga miji ya makimbilio, matakimbilia mule atapona. Kama unapata eneo kama na hii, ikala. Haushinde Daudi kitu, lakini alikuwa anafurahi randevu za Mungu zikifika, anafurahi. Omwe vingine vyote biro yake aifunge. Ikapata maoro na makolta na madolari anaifunga. Anaenda abudu Mungu. Nitikie amina. Mungu akupatie neema kuonekana mbele za Mungu. Tena Mungu akupatie faida, ujue faida ya kwenda mbele za Mungu. Kama Mungu anakuita na unapata neema, unaikana macho ya Mungu, hakuna ingine furaha kama na hii. Itikie amina. Kama mbele yako Mayama, jo neno ile, jo Mungu ule, jo Roho ule, jo Kristo ule, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Haleluya! Iko naongea, ambia mtu Mungu anaongea kama hana na warefu na wanene, sema kafupi na tuataacha, lakini sikia Bwana majeshi hana upendeleo. Ambia mwenzako Mungu anaongea kabie. Anaongea kabie. Kama hataongea hata mimi nikwambie anaongea vizuri. Na kama ujue anasema hivi, hakutakuwa mtu yoyote.
Ndio.
Huyu Mungu anaongea haiko baba yako. Kuna wengine wazazi yao walisemea, aseme wewe vyako sitavikulaka na viti yako wapi uko peke vikungoye hapo. Wewe ni kweli. Wewe vyako sitavikulaka, lakini Mungu anakuambia hakutakuwa mtu yoyote. Haleluya! Tofauti na maneno ya watu. Kuna wengine wanajua kama utakufa leo, lakini Mungu anakuambia hautakufa, hakutakuwa mtu yeyote.
Amen. Kabisa. Amen.
Na kama Mungu amekupa uwezo juu ya mtu, sasa vitu hivi vitakuwa. Tangia mwanzo Mungu amekuma na kuambia kila kitu kiko muhewa, kila kitu kiko mdunia, kiko chini ya bahari. Ukifanya nini?
Tawale.
Bwana kupatie neema ya kutawala.
Ndio tena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba kwa upande wa Mungu aseme ndio.
Ndio.
Mungu aliniambia tangia Dimashi, niko namwambia mbele watoto wa Mungu, nitasema kuna maneno alinipatia nilipokuwa Uganda, lakini sasa nifika hapa ile nayo ingali, nayo ni akiba. Mwambie kuna akiba yako. Haleluya, mwambie kuna akiba yako. Bwana Yesu tusaidie. Lakini jana asubuhi, Dimashi asubuhi akaniambia, waambie watu waniite mimi faraja. Na mimi Mungu nitawafariji. Maana jua kesho ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua jana, unajua na usubuhi na usiku ya leo, lakini kesho aijuaye ni Mungu. Alisema yeye muite ni Bwana wa faraja, atakufariji, utakutaka na kukulisha yeye.
Amen. Amina tena.
Na kusopesha yeye mpaka na kutia Rebeka anasema ndio.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuwa mtu yeyote. Ndio faraja kunasema hii maneno ni amina, mdunia na mbinguni na ndani ya bahari. Alitupa ule mstari wakasema ole wa dunia na bahari. Joko mstaki aenda kamatia shida ya mwisho. Ole ule dunia na bahari, na bahari nayo isikie ya kwamba Bwana, haleluya, anakusudia kufanya jambo jipya kwako. Nisikie. Kama Bwana anakusudia kufanya jambo la faraja kwako, wewe uliyeachwa, je, na wewe unakusudia nini kwa Mungu?
Amen. Ulizo kabisa.
Na wewe unawaza nini? Kama Mungu mbingu zake anaikala, miguu yake iko chini, hapo ndipo tunafunyanga kwa miguu ya Mungu, na anaikala katika utukufu wake, anaacha throne yake, anakaa mtu kama wewe. Haleluya! Mungu anaikala katika mahali sifa zake ziko, na zile sifa iko maima istima, zile sifa za Mungu ziko katika mioyo ya wapendwa wa Mungu. Ndio nasema Yohana, hamtaitwa tena watumwa. Haleluya!
Amen.
Kimama kama hiki ni kitumwa, lakini Mungu anakinunua, anakifanya kuwa mtoto, anakifanya rafiki. Tena kwambia utakuwa tena mtumwa, utakuwa rafiki. Lakini dunia ilipenda kuwa mtumwa, madhabahu ya kweli ilipenda kuwa mtumwa, katia yako ilitaka kuwa mtumwa, lakini akimitume Mungu wa Israeli aliyekutana Ibrahimu akamwambia ondoka. Haleluya! Haleluya! Hatuko tena watumwa, hatuko tena watumwa, tuko watoto wa Mungu, marafiki wa Mungu. Ndio maana tunajua siri za mbingu. Tuseme ndio?
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Mtumwa ajue la bwana wake, lakini sisi watoto wa Mungu tunalijua. Ndio maana anatuambia mnifanyie sikukuu, mniite katika vinywa vyenu, na mimi nikuwe faraja kwenu. Kwa kuwa mimi ndio faraja, nitatembea, nitawaepusha na mitego za shetani. Hii maneno hutajua leo, lakini baada ya siku fulani utazijua.
Kweli.
Leo hautajua, lakini siku zitakwambia, kumbe ile siku moja niambia nimwite faraja, kazi zipande, nimwite faraja, estomasi zipande, kazi zipande, vichwa visirume, mioyo sisimie. Haleluya! Bwana faraja kutembelee pale, alete amani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Bwana wa mbingu na nchi malaika mahali ya sifa anataka kufariji, na wewe unawaza nini? Na unakusudia nini kwake?
Niulizo kabisa.
Utatembea na hii mpaka tuingie mu 2026. Ubarikiwe mama. Tembea na hii swali mpaka tuingie mu 2026, kwa kuwa sasa tulianze mwaka, Mungu akasema haiko. Ongeza.
Haiko watu tena.
Haiko. Tuseme batu bata wapi?
Wote watafanya tena ndani ya Yesu.
Lakini tena Bwana wa faraja anakuja kumsaidia ili apate kutusaidia tuingie. Haleluya! Kama utaingia bakuingia wataingia.
Kweli.
Unaona maneno haya.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anakusudia mema kwa hii mwezi wa sita, kama Mungu anakusudia mema kukufanyia mwa hii mwaka, haleluya, na wewe kusudia kumfanyia mema, kwa kuwa tangia mwanzo Mungu alikuumba, haleluya, tena akakuchagua, akakuumba na akakuchagua umtumikie wewe, umtumikie wewe, umtumikie. Msikie amina. Kabla Mungu sasa Mungu alikutumikia na wewe akakuita na umtumikie. Kabla wewe utumikie Mungu, Mungu alikutumikia kwanza. Anasema amina na ni amina. Kabla Mungu hayakutumikia, kabla wewe huyatumikia Mungu, Mungu ya kwanza alikutumikia. Itikia amina. Sema ndio. Mungu alikutumikia kwanza. Sasa nikauliza sasa, nani aliyenipa wa kwanza? Mimi nikakataa kumlipa. Mungu ana problem na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mchana wa Mungu. Uzao yako naitakia mema, maisha yako naitakia mema, hata mifupa yako na mafuta mifupa naitakia mema ya Mungu. Baraka za Mungu ziingie ndani. Sifa kwa Mungu wetu. Hapa tuko naongea ni wakati Joshua iko naongoza na Mungu aonaye maneno, sema maneno kwenye Joshua na Musa biko naongea. Mungu akubariki. Kwenye Joshua na Musa baba yake biko naongea. Joshua yeye hakujua siri iko kama Mungu yuko, kwa kuwa maisha yake yote ilikuwa ya kiaskari. Asifiwe Mungu. Lakini Musa yeye alijua venye iko naongea na nani, na alijua kama Mungu yuko. Tunazungumza sasa, Mungu anaanza ongea na Joshua. Mungu aongee na maisha yako. Ndoto zako zikwisha kufa tena, Mungu aziamshe. Ndoto zako Bwana aziamshe, kwa kuwa ni neno la Mungu, ataongea na nyie kwa ndoto, lakini sisi, haleluya, ataongea nasi vinywa kwa vinywa. Ubarikiwe na Mungu mama. Mungu akufungulia siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto zako zilikufa, lazima leo zipate uzima. Aliye upande wa zile neema aseme amina mara mbili zifunguke. Piga mkono kume juu, piga kichwa yako, sema ndoto amuka. Ambia zabiri amuka, ambia akili amuka. Zijue siri za mbingu na zijue siri za dunia. Haleluya! Bwana jifunue kwako kwa ndoto. Sema ndio, vigelegele kwa Bwana bila kutisha. Kuna ushindi, ubarikiwe mama. Kuna ushindi katika ndoto. Adui alikuweza siku aliiba ndoto zako. Siku ndoto zilipigwa, adui akawa na nguvu kwako, kwa kuwa ndio ulikuwa unamgundua zilikufa. Kumbe sasa Mungu amefanya jambo jipya, ndoto zako lazima ziamuke leo. Na zikiamuka asubuhi, kadiri ulikuwa shujaa mndoto, na kadiri utakuwa shujaa katika ulimwengu. Bwana kufanya shujaa mbele ya maadui zako. Bwana kufanya shujaa kwa watu wanaokuonea. Bwana kufanya shujaa kwa watu wanaopanga mabaya juu yako. Vigelegele kwa Bwana wa majeshi. Niko na kubariki wala siko na kubariki. Niko na kubariki, niko na achilia mpaka maisha yako ibadilike. Itikia amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine tutafukuza kama wafunge ndoa. Wao unaona hii. Njoo na Mungu afanye basi ishara mwa miezi midogo upokee kwa yako pale. Ona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wengine miaka yao kuna kunjwa, lakini Mungu akufanye tuingie mu 2026. Niamini wewe kwa amina. Mama, Mungu akubariki. Afungue hazina za ajabu. Na hapa mweko nazungumza ni Mungu. Anamwambia Joshua, hapata kuwa mtu yoyote mwatasimama mbele yako. Na iko kwako. Itakuwa ya nani? Inasanaona ipokee. Hapata kuwa mtu yeyote atakayefungua kinywa chake na kifanikiwe. Kumbe hatutaishi jinsi wanadamu wanataka, lakini tutaishi jinsi Mungu anataka.
Mungu anataka. Amen.
Tuseme ndio, tuseme amina. Kila mipango ilipangwa, kila uwezo ulisimama, na kila nguvu yoyote Bwana anakuweka juu yako. Tuseme ndio, auamini wala unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana hii ujumbe. Hii ujumbe.
Ndio maana niko naachilia baraka juu yako, na Bwana wa mbingu akubariki. Na akikubariki wewe abariki mifupa yako. Na akikubariki wewe abariki miaka yako. Na akikubariki wewe abariki kazi ya mikono yako. Na akikubariki wewe abariki akili yako. Abariki na afya ya mwili yako. Aingie kwa uzao yako ya kwanza mpaka kiuzao ya nne. Ubarikiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote. Tena mimi nasindiria, ambia wenzako watatu wa hiyo wakirie, hakuna kitu chochote cho ujumbe na kuya. Hakuna kitu chochote. Mwambie hakuna kitu chochote kitasimama mbele yako. Wewe ulikuwa unaogopa, usiogope tena. Hii ujumbe haikuye bure, maana Mungu aliona moyo yako iko inatetemeka. Mbele niende Uganda, nilikwambia wengine watatiwa hofu, lakini wewe kutiwa hofu na kulitiwa hofu. Kitu chochote kitasimama mbele yako, iwe magonjwa haina nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya! Iwe masemo ya watu haina nguvu. Na wewe pekee ongeza vingine. Ni amina wala haiko amina. Wewe pekee ongeza. Baba anasema na wewe ongeza, mwambie baba anasema na wewe ongeza. Utaongeza wala utaongeza? Lakini neno moja tu ujue kama hakuna lolote litasimama mbele yako. Lazima Bwana atakuepusha, Bwana atakutunza, Bwana atakukumbatia, Bwana ataleta jibu. Lakini na wewe ujue dua yako kwa Mungu. Na wewe ujue dua yako kwa nani? Kama Mungu anataka utembee naye, na wewe tamani utembee na Mungu. Kama Mungu anataka kukumbatie, na wewe ukubali ukumbatiwe. Mama, Mungu alete faraja. Kwenye nilipenda ujumbe usiku, Mungu ananiambia uombee kila mtu mataingia. Mimi namwambia ile umati ya watu na waanza na watoto nao basi hata mimi kwa mtumbu nao iombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana kutia alama kwenye paja yako. Bwana atia alama kwa nyumba yako. Bwana atia alama kwa miaka yako. Bwana simame upande wako. Haleluya! Bwana akikuweka juu nao atakushusha. Mtumishi wa Mungu akikubariki na atakulaani. Bwana makusudi yake ikitimika juu yako nao atakushusha. Acha pia basi Bwana vigelegele. Meza ya Bwana ya leo ni ya faraja. Ikuponye magonjwa. Hii meza ikuponye magonjwa. Acha niongeze, hii meza ya leo ilete baraka katika miaka yako. Maisha ya jana iende mbali na faraja. Ataleta amani, hataleta. Vigelegele kwa Mungu. Kenye hauna faraja kuletea. Kenye hauna faraja kuletea. Hata dhambi zako ziko naandikwa na rouge, Bwana zilete kuwa nyeupe. Mungu akufariji mfio wangu. Ufi anakuwa na ujumbe mwa mzuri. Tungali chumba maombi. Huyu mtoto akalotaka. Akalota. Tuko chumba maombi, tuko watu 20 na zaidi. Hatuyakuwa hata 50 wala 100. Tuko 20 na. Udada kalota, baba mimi naona tuko kubarabara. Mungu ametupatia kanisa iko mo viti vya mweupe. Unakumbuka? Ase lakini madhabahu ilikuwa mbali, bado kukufika kwa ilikuwa shida. Asemi ajabu nilikuwa na pastor Songana vala ngoma. Niko na wengine wa pastor. Asema mimi nilikuwa mwele mkutano, nilikuwa na siku la pendo. Itikia amina. Ase ilikuwa mkutano mkubwa. Ase ile mkutano ilikuwa na dumu. Sasa ile mkutano ndio hizi. Bwana wa faraja kukumbuka.
Yesu asifiwe. Na tukitoka wanasema ni wafumu wale, mshona kanyumba kataka wafumu. Bwana tusaidie. Tunatoka mbali. Na Bwana angalia hatua zote tumefanya. Oh, Solelefa Centrale. Haleluya! Mbali tumetoka. Pengine wakaniambia baba, usiogope, tutaikala chini. Hawakuniambia kama wewe mule hamna kiti. Wao wakaniambia chini, tutatia chini, tuikale na wewe uhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na sisi tutaikala tukusikilize mpaka makusudi ya Mungu yaonekane. Sasa yale makusudi ya Mungu joy. Haleluya! Joy. Nafika Uganda, naona mhewa, nalala asubuhi ile timatetese, naona mhewa ya Uganda wanaandika mo la Roche. Natoka katika ndoto, nasema hii Roche inatoka wapi? Haleluya! Mungu akupatie ushujaa. Asubuhi nikatoke senge, mwenye nyumba anaamka, unajaribiwa. Nyumba yako wanaandika koroshe mwa hii hewa. Utashindana na Mungu asema baba sezi na nishasikia yule Mungu wa Roche ulimsikia kwa wapi? Aseme ndio nishakamsikia. Bomola manyumba maotike kama butatu bomola. Na leo Roche kuna uhubiriwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ona maajabu ya Mungu. Niko namwambia Mrose wanaandika, mama mmoja anachomoka. Anasema baba, mimi sikujua unatokea wapi, lakini mimi nakuona huko kwa mlima mrefu sana na antene mrefu inakuwa inasimama mbele yako ikapiga mawingu. Aseme na kisha kwa mwanaume mmoja analeta kamba akakupatia, pima ukapima, pima ukapima, asile kamba ajabu haikuisha mikono yako. Nikasema kumbe Mungu amenipatia Uganda. Haleluya! Ai! Nyinyi wainjilisti msimame bado kuhubiri habari njema. Kama Mungu ametupatia eneo lazima tuimiliki. Itikia amina. Ishara nyingine niliona mwenye nyumba sasa sikia zina sinema. Bibi yake nasema nililota kwa sema nifungule njia mfalme ataingia. Na nisiambie mtu aijenge mpaka chepe tuijenge mimi na bwana yangu. Ngapi zile? Siku niko najenga. Baganda wanapenda rufaranga. Huyu mkongomani anapenda rufaranga. Banapenda rufaranga. Mimi natafuta meza ya Bwana usike kwa ile kama mama. Kama Mungu atembea na shie, Bwana Yesu atusaidie. Niko najenga mbarabara hivi, mbarabara hivi, ubarikiwe Nyabade. Mbarabara hivi. Najenga, najenga, najenga. Siku napiga manjanja. Mungu awabariki mtu wa vifaa. Leo watu wa mili fulani Mungu ambariki. Kila mtu anafanya kazi Bwana Mungu ambariki. Na msichoke. Shepe ndio nani? Shepeki. Itikia amina. Siku kulibakia manjanja tatu, giza na enea. Tena. Chef de quartier akachomoka. Na kumbe anaheshimia chef de quartier kushinda gouverneur. Ile chef de quartier wa kuliko gouverneur akachomoka. Mlianza jenga kwa siku gani? Nikamwambia mimi sijui na mimi. Unatokea wapi? Amesema kwa watu wa Uganda. Msijenge tena. Nikamwambia sasa nisha kwa magharibi jizuite na mshuke pale. Amina. Kuna wajama wajaja ngapi? Asubuhi sengeti mate. Baba kafanya ujanja, sema ujanja. Nikamwambia wafundi mkamate $10 mkabule kesho asubuhi sengeti mke mpige majanja wewe unaona. Sasa tuma wa polisi nikamwambia niko najenga wapi wa watu. Hawajasikia habari wewe. Wewe sikia. Niko najenga wapi mimi wa watu wanakuwa mimi nikamate niko najenga wapi? Nyumba ishaela ma aleta zifunga nyumba nilishala majaji nikishia pale. Nikapatia hapo polisi kama serikali kama mipango yao kama tano Mwende mkunye na mabenye kule na maji zenyu na vimna. Kamata mwende. Mungu akaleta amani. Sema amina. Sema amina. Tena siku tulipiga ile dimanche passe kule, Mungu ananipatia batu 25. Siku hiyo nilikuwa sinapiga piga piano na nipige ngoma. Mungu ananiletea watu 20 na ngapi? Tena watu tena chef de quartier tena akainuka. Leta document, nikamwambia nyamaza kimya ndakuletea papa. Unaona haitapatikana. Itapatikana. Hata zile habari. Itikia amina. Bwana Yesu asifiwe. Leta document, nikamwambia nyamaza utaipata. Nitakuletea document. Mwa nifike Kongo kisha nipate tu kidogo tu siku kidogo nakuletea document. Mungu ataileta, ataileta. Lakini kuna naingia, juzi tena waliingia Dimashi, walikuwa wengi, walikuwa wanaongezeka. Mungu akusaidie. Na wewe mwingine mwingine pale na wewe ndio kwingine. Na mwingine mwende vile naye atia mwingine, mwingine vile na wewe tia mwingine. Na itakuwa amina. Tutaenda, tutaenda. Tutaenda. Hawa vijana wakienda tunawazungumza masan phrase tu, unaona? Mapastor wakienda tunawatia kuna masan phrase tu. Kwa mimi franco ilienda na wewe ulifika pale. Kama Mungu ametuweka hai, sikia, kama Mungu ametufanya kuwa hai mpaka sasa Pastor Espoir anataka tumtumikie. Hakuna vingine ndio Mungu anatufanya tuishi. Tuko wafanyakazi ya Mungu. Hawa wasema amina, waseme amina. Wafanyakazi wa Mungu waseme ndio. Piga pendo apige, haleluya. Wakuhubiri ahubiri, wakuleta watu kwa Yesu alete, na wakuvunja wengine mioyo na avunje sana. Unaona, kila mtu na karama yake, kila mtu na danse yake, na karama yake, na karama yake. Ufunuo unasema mchafu na achafuke sana, na mtakatifu ajitakase. Kusudi la Mungu anataka tuishi ili na sie tufanye kazi yake, ili 2080, haleluya, tutangaze makubwa ya Mungu, yale tuliyaonaka. Utasumulia wala utasumulia. Ubarikiwe na Mungu. Bwana akupe miaka, Bwana akupatie ushuhuda, Bwana akupambe, Bwana alete faraja za kweli. Hofu isitajwe kwako mu miaka na nyakati za majira yako. Hofu isitajwe kwako, lakini neema ya Mungu ikufunike. Amina. Funga macho yako tuombe. Wanadamu waliongea, Bwana asimame. Wazee karibu. Woga iliyopata maisha yangu, woga iliyopata nafasi.
Inanena damu ya Yesu
Funga macho yako, usi Mungu
inanena damu ya Yesu
Sembea.
inanena
Waimbaji tunaimba.
damu ya Yesu inanena.
Sasa fanya kazi yangu.
Asubuhi nitaomba, mchana nitaomba, hata jioni nitaomba bila kukoma. Asubuhi nitaomba, mchana nitaomba, hata jioni nitaomba bila kukoma. Nisaona yalala banatupiaka kwa vitu sasa bana. Nisaona yalala kwa banatupiaka vya vina tena mana. Lakini siaonaka yalala ya maombi. Mie siaonaka yalala ya maombi. Nisaona yalala banatupiaka kwa vitu vya sasa bana. Nisaona yalala kwa banatupiaka vya vina tena mana. Lakini mie siaonaka yalala ya maombi. Nisaona yalala kwa banatupiaka vya sasa bana. Nisaona yalala kwa banatupiaka buchafu kupompo. Lakini siaonaka yalala ya maombi. Mie siaonaka yalala ya maombi. Nisaona yalala wanatupiaka kwa buchafu kupompo. Nisaona yalala kwa banatupiaka vichwa vino bana. Lakini siaonaka yalala ya maombi. Mie siaonaka yalala ya maombi. Sarau kitu lakini hapana sarau maombi. Sarau watu yote lakini hapana sarau maombi. Wanaomboka na pataka resulta kumwisho. Wakati watu yote wanasema njofa. Sikupataka neema kuzaliwa mfamia babake na Christian, lakini nilipataka neema kuzaliwa mfamia banombaka sana. Yepeke niko resulta ya maombi ya baba Bwendo.